Yes sir, naitwa SADPOWER Melody aka mtu aliwasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. So kutoka tupo ndani ya iycsigntv nikiwa na mtangazaji wangu bora Shabani Oze na nimefanikiwa kukutana naye. Tunaenda kupiga moja mbili tatu na kujadili mambo yanayopitika hapa kwetu Marekani. Karibu sana kwenye mic kiongozi.
Asante sana. Inakuwaje kijana?
Ah, tunamshukuru Mungu. Sijui huku mlipotoka kuna habari gani?
Ah, salama. Tunamshukuru Mungu pia. Maisha yanaenda boss.
Na nimekuona leo umekuja Idaho Boys. Kuna mchongo gani ambao unaufuatilia?
Eh bana, Idaho nimekuja kufanya katua kadogo, yani kuhoji watu mbalimbali and then nirudi ya.
Okay. Yeah, ni vizuri sana.
Yeah, of course.
Okay, mimi nimeona kabla hujaenda kiongozi nikusogeze kwenye mic za iycsigntv. Na hapa tunajadili kufatana na wasanii ambao wapo Marekani hapa kwetu, kufatana na mambo wanaoyafanya kwenye masuala ya masherehe na kuibiana pesa.
Tuko bien.
Hivyo vitu wewe unavichukuliaje?
Of course, ni matukio ambayo yanaendelea sana hapa USA na kuna baadhi ya wasanii wanadharau baadhi ya sherehe. Umeona? Kuna wasanii wanafanya mziki wao na unawafaidisha. Akialikwa kwenye sherehe ndio perform analipwa. Na kuna wengine sasa anafanya actually but akialikwa kwenye sherehe kama vile anapuuza baadhi ya sherehe. Hiyo inakuwa I make sense. Na baadhi ya watu tunawajua majina. Lazima tuwachane leo. Tuko hapa kuchana wasanii ambao wanazingua. Hatuko hapa kuzingua industry yetu, lazima tuitetee.
Okay, na mimi bwana, kuna msanii wa kike ambao yupo anaweka mastatus kwenye akaunti yake ya Instagram, Facebook mpaka WhatsApp, na anawachana watu wa Boise Idaho na viongozi pia.
Okay.
Na sijaelewa ni kwa sababu gani, kwa sababu mimi sio mtu wa masherehe, pamoja hapa ni nyumbani, lakini nimesikia amepiga watu na sijui kama amepiga watu nini hapa.
Bila shaka kwa sherehe ambayo naikumbuka niliwahi kuona, bila shaka nadhani unamwongelea Queen Pamela kwa sababu niliwahi kusoma baadhi ya status zake anaandika the way watu wa Boise walimuita wakamuhitaji lakini hakutokea. Sasa kama vile wanaanza kuleta maneno mengi kwake, sasa ile kama inamzingua hataki. Nilisoma unamzungumzia Pamela au sio?
Acha tumchane, ndio tunawachana hao.
Kumbe mwa kumchana Pamela ndugu yangu, utaweza vita na Pamela? Utaweza?
Mimi ni mtangazaji na sidhani kama hii hapa ni kazi yangu, lazima nimchane.
Okay, ni muhimu kujiamini au sio?
Najiamini SADPOWER Melody.
Sawa, mimi niliona Pamela ameandika yeye sio mwanamke wa kwanza kuwa maarufu hapo Marekani, lakini alivyokosa kutokea kwenye sherehe yenu ya ilikuwa ni Valentine, right?
Nahisi hivyo.
Yeah, kama vile mnamsumbua sana, mnaongea mengi. Sasa yeye sio mtu wa kwanza kuwa maarufu, kwa nini mnamsumbua? Mumwache. Maarufu ni wengi hapa USA, kwa nini mnang'ang'ania yeye?
Okay, wewe unahisi pale kulikuja wasanii ambao ni maarufu. Unataka kuniambia wale ambao waliokuja pale kwenye ile sherehe yeye anawazidia kitu gani?
Kwani yeye alisema nini? Aliwaambia sababu gani ya kutokea? Kwanza labda mlipomkatia tiketi ya kwenda na kutokea, alimuuliza akasema sababu ni nini?
Hiyo hapo ni nani ya kuuliza viongozi, kwa sababu viongozi ndio walikuwa wanadili naye. Lakini mimi ninavyojua nimesikia amewagonga, walimkatia tiketi, alafu huku mwisho baada ya sasa alivyoshindwa kutokea anaanza kupiga watu makavu.
Yeah, unajua ni dada ambaye ana brand. Pengine anasimamia brand yake, labda brand yake ya kuendana na ile sherehe yenu.
Kama ni brand sisi sote tunayo. Na waliofika pale unataka kuniambia hawana brand? Pale kuna msanii ambaye alifika pale, ndo nani yule kijana yule nani? Yule ambaye sijui aliimba mziki tulipendana ndo vile anisema jina lake na nichanganya nani yule?
Red Pen Brigadier.
Okay, unataka kuniambia yule anamzidia nini na amefika pale?
Brigadier ni msanii mzuri actually na alitambulika kwa ngoma kali tulipendana tu vile. Lakini Pamela na engo yake na Brigadier na engo yake. Kwa
Kwa nini yeye asije?
labda niwaulize nyinyi.
Na mimi nawauliza viongozi.
Kiukweli Pamela tukizungumzia kwa swala la watu wamekuandalia ticket, wamekuheshimu actually, wamekuachia kwenye sherehe yao, wamekuheshimu, lakini pia wameona wewe unafaa kuwa pale.
Hiyo ni kweli.
Unakosa kuja, ni bora angeandika maneno mazuri ya kuambia okay nilibanwa kuliko kuandikia maneno ambayo pengine sio mazuri. Alizingua hapo.
Alafu anasema fanyeni chochote ambacho mnachojisikia. Kwa kweli sheria ya Marekani, nataka niulize mtangazaji, inaruhusu hayo mambo?
Amna. Hata sanaa yetu hairuhusu hivyo.
Na kwa nini yeye afanye na kujiona yeye ni brand kuliko wengine?
Ni kwa sababu aliona labda hadhi yake na ile sherehe ya Red Valentine ya pale Idaho Boise pengine haikuendana naye. But hajafanya jambo zuri. Hata kama sikuweza kumDM kumuuliza why imetokea nini, lakini niliona tu hajafanya vizuri. Na sijui DM alikuwa anamwandikia nini, pengine alikuwa anamwandikia shit na akaona hawajibu walivyokuja pengine.
Kwa sababu yeye amewablock mpaka viongozi wetu wa hapa Boise Idaho. Na yeye anafanya kila anaye DM na kumuuliza hayo maswala anamblock. Wewe unahisi ni kitu gani hapa?
Pengine inategemea alikuwa anamwandikia nini. Siwezi kulaumu hapo kwa sababu naye ni mwanadamu, pengine kuna vitu alikuwa anamwandikia kupendezwa. Unajua ni brand sasa hivi.
Okay, mimi nataka nikuulize swali hapo. Wewe ndo unanidai, alafu wewe unakuja kuniuliza mimi vitu ambavyo unanidai. Je, mimi nina haki ya kukublock wewe unapouliza haki yako?
Amna, labda inategemea ulivyokuja. Nikuulize, mlikuwa mnamdai nini?
So mimi ndo namdai, ila viongozi ndo wanamdai.
Wanamdai nini?
Amewagonga pesa.
Labda alilipwa kiasi gani?
Hiyo hapo ni siri ya mkoba, ila mimi ninavyosikia amepewa kidonge kinono sana na viongozi wanalalamika. Mimi sijui kwa upande wangu.
Alilipwa pesa na katiwa ndege alafu akuja na akawatukana juu.
Na matusi juu.
I say.
Na hiyo tabia wasanii wa Marekani wameshakuwa nayo. Sasa wasanii wa kike na wa kiume.
Okay. Tukiachana Pamela, labda kuna msanii mwingine ashawahi kufanya hivyo au ni Pamela ndio wa kwanza kwa upande wenu hapa Idaho?
Nahisi ni wengi, sema wengine siwajui, ila tetesi ninazo.
Kama zipi?
Kwa sababu waliitwa wengi na hawakufika. Ila kwa sababu Pamela alitoa maneno ya shiti, ndio maana tunamwandama kiasi hichi na anatakiwa halipe. Na viongozi wamesema asipolipa lazima afunguliwe mashtaka.
Guys, kwa upande wangu nadhani Pamela hajatenda haki, lakini huwezi jua walimjibu nini au walimwambia nini. Siko hapa kwa upande wa Pamela au upande wa viongozi, but tunapozungumzia swala lilivyokaa, Pamela alionekana alizingua kwa sababu alitoa maneno mabaya kwenye Insta story na kule kwenye WhatsApp status. But zaidi ya yote, ujumbe kwetu kwa Pamela ni kwamba inapotokea tena hivyo, inaweza kumzibia hata riski pengine kuitwa kwenye sherehe zingine, huyu anakuwa anatukanana asipokuja. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hilo ni bora unaomba radhi kwamba okay nilibanwa, au kama unaona sherehe haiendani na wewe, unawaambia kwamba mchukue hela yenu siwezi kuja huko. Kwa amezingua.
Okay.
Next time usifanye hivyo. Pamela, nakuheshimu sana Queen, malkia wetu wa muziki USA.
Unajua mimi naweza nikamshauria kitu kimoja.
Ndiyo.
Unajua haya hapa ni maisha. Na unapojiona umekuwa brand, hiyo brand ambayo unayo watu ndo wameisababisha wewe umekuwa brand. Pamoja mtu una hustle na amini unapoposti vitu vyako, watu ndo wana like. Na watu ndo wanasababisha wewe uwe brand. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anakuaga anatengeneza brand mwenyewe akiwa anaso. Lazima ukiwa una hustle lazima watu wakusupport. Kwa hiyo aache dharau na kudharau watu. Na hapo atakuwa amejibanisha sana kwenye riski zake na aso zake anazoaso kwenye biashara na vingine, watu hawatamwamini tena wakisikia hizo fununu.
Sasa Pamela akiona interview atasema mbona mmepanda kwenye media kunizungumzia? Una kitu gani cha kumwambia?
Lazima asemwe kwa sababu amefanya mistake. Kwa sababu yeye ametukana Boise. Mimi ndo mtangazaji namba 1 hapa Boise. Kwa nini nisiseme? Lazima niseme.
Okay. Muhimu sana. Mchane basi usiogope mchane.
Mimi na mchana. Unajua mimi kwenye maisha yangu ndugu yangu kuwa simwogopagi mtu.
Au sio?
Na ndio maana nikaitwa SADPOWER. Hivi naweza nikakuuliza unajua maana ya SADPOWER ni nini?
Ama Sadi sijui, ila Power najua ni nguvu.
Ina maana mimi nina nguvu. Kwa nini nawasumbua kitani huko?
Kwa sababu wewe ni bora, unafanya vizuri.
Nina power lazima nimwambie. Amezingua, lazima tumchane. Kwa nini hatutukanie viongozi na vijana?
Kwa hiyo unamchana kama mtangazaji au mmoja wa viongozi?
Mimi namchana kama mtangazaji, na ninamchana kama mwigizaji, na ninamchana kama mwimbaji, na mchana kama mtu wa media.
Au sio? Kwa hiyo unaongea kutoka moyoni.
Hii aso moyoni. Najua sijiamini sana.
Mtoto mzuri Pamela, hujaoa bosi?
Kuoa?
Ndio. Mtoto mzuri Queen Pamela, unamwona vipi wewe? Unaona kwenye masters Insta story anavyopost nini? Mtoto mkali Pamela.
Wahenga walisema unaweza kuwa ni mzuri kama hauna adabu, hauna uzuri wowote.
Au sio? Anakusikia Pamela, usije ukaenda DM afu kazinguliwa nini? Umeataka mwenyewe bosi.
Kwenda DM. Kwanza kitachosababisha mimi niende DM ni kitu gani?
Ni mtoto mzuri.
Ndio, nakubali ni mtoto mzuri.
Unaweza kuwa DM kwa sababu ni mtoto mzuri actually. Unamuonaje?
Nikuulize swali.
Ndio.
Wewe unajua, wewe unaamini hana mtu?
Niwe kuongea na mtu kwenye interview, so nashikilia pale pale ana mtu.
Sasa kwa nini mimi ni DM wakati yeye alisha kuongea na mtu?
Labda ukienda DM atakujibu hilo swali.
Kama amezingua inabidi achanwe, na kama ni kutongozwa inabidi atongozwe.
Au sio? Sawa, tuachane na Queen Pamela. Leo tunataka kuachana watu ambao wanazunguka hapa USA. Tunapomzungumzia mwanadada maarufu mfanyabiashara mkubwa kutoka Arizona. Bashiri anaweza kuwa nani? Tumzungumzie, aliwahi kutrend hapo nyuma. Nani huyo? Unahisi ni nani? Mfanyabiashara mkubwa hapa USA.
Mfanyabiashara.
Yeah, kutoka Arizona. Dada fulani mrembo mwenye amekaa mkao fulani hivi. Black beauty.
Sijampata vizuri, labda nikumbushe.
Oh my God. Anaitwa Congo Queen, mwanamke mrembo kutokea Arizona. Au ulichukua ile jambo lake personal, ulichukua moyoni kabisa kwamba ameniuzi?
Kwanza mimi yule binti yule anakuwaga ni mpinzani wangu. Kwa sababu gani? Ameshanikosea makosa kibao. Na kufuatana na hiyo kauli ambayo aliongelea bwana, na kizani alistua Marekani kwa sababu ilikuwa ni kauli ambayo haina maadili ndani yake.
Okay.
Mimi naweza nikamuita, siwezi nikamuita ni mpumbavu. Unajua kiupande mwingine tukiangalia kwenye upande wa sanaa, kila mtu ana mambo yake na kiki zake ambazo yeye anaenda nazo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikawaambia watu wasimuandame sana, lakini kwa ile kauli pale mme hapati.
Kwa vijana wa Kibembe mmemsusia yani.
Kuna wale ambao wanapenda kula kuku na mayai yake, wapo.
Wewe unaamini Congo Queen hawezi kuolewa kwa sababu aliongea vile tena na Mbembe? Ni swala la muda tu, akiamua anaweza. Mimi naamini hivyo.
Labda bombo.
Si ndio kuolewa huko bosi?
Labda bombo.
Kwani kuolewa ni vipi?
Unajua kuna kuolewa na kuna kurendera. Kuoa na kuolewa. Kuolewa umewekewa pesa. Sio, unaipata vizuri?
Okay. Ndio.
Na kubomboa umerendera. Si ndio hivyo? Labda ampate mtu wa kufanya nini? Wa kumrendeza. Sio wa kumwekea pesa. Kwa sababu before ashawahi kuolewa.
Okay. Sawa, mimi najua Congo Queen alijiamini sana kuongea vile. Actually, unajua alikosea kiukweli, alikosea na wanaume wengi walionyesha reaction ya kusema kwamba tumekasirika.
Ndio.
Na hata baadhi ya wanawake waliingilia kati, wakaanza kuongea kwamba huyu hata business yake sio tunaenda kumnunulia vitu.
Alizingua.
So tukikupa muda labda umuongelee, umwambie neno lolote pa Congo Queen, unaweza kumwambia nini?
Unajua mimi mtangazaji, kitu ambacho naweza nikamwambia Congo Queen ili ajioshe.
Ndio. Yeah.
Unajua hakuna mwanadamu ambaye hana makosa hapa kwenye huu ulimwengu wa sasa hivi. Hata wewe unaweza kuwa unaongea, mtu anakuchukulia tofauti, kumbe umeongea kwenye ile engo ya kusema labda najipushi kwenye biashara.
Okay. Okay.
Unaona? So cha kumwambia mimi naweza nikamwambia aombe msamaha kwenye jamii.
Okay.
Ni mtoto kama mtoto mwingine, ana familia, ana mama, ana wadogo zake, pia anajitegemea kwenye mambo yake ambayo anayafanya. Mimi cha kumwambia aombe msamaha. Na siamini kama akiomba msamaha kwenye jamii, yani sijui kama tunaweza tukamkatalia, lazima asamehewe. Kuna watu ambao walikuwa wadangaji walisamehewa, kuna watu ambao walifanya mambo ambayo sio ya muhimu walisamehewa. Kuna watu ambao wamejirusha vitu vingi sana na wakasamehewa. Kifula yeye ambaye ameongea yale maneno inabidi aingie mtandaoni aombe msamaha, lakini unavyomjua ule mtoto wa kike ni jeuri, sijui kama hiyo inawezekana.
Angekuwa kuomba angekuwa shaomba. But ulisema wewe ni mtangazaji boss. Inakuwaje unasema na bifu, ana bifu na wewe sina, ulisema hivyo.
Ndio, anabifu na mimi kwa sababu anabifu na mimi.
Ana bifu na mtangazaji. Ba.
Hiyo bifu na kizani kila mtu anaijua.
Bifu gani? Mwaga mboga, ameshamwaga ugali, mwaga mboga boss.
Unajua yule mtoto wa kike alishawahi kunipost mimi mambo ya upumbavu.
Ndio. Gege.
Kunipost mambo ya upumbavu, kuweka picha zangu kwenye live zake, kunitukana, kunizalilisha yani kiufupi.
Gege.
Unaona? Sasa mtangazaji, nikuulize swali.
Ndio.
Wewe hujawahi kuachwa kwenye mahusiano?
Kabla hujawahi kuachwa, yani kifupi, kama hujawahi kuachwa huwezi kuyajua mapenzi.
Aha.
Tayari.
Sasa kwa nini yeye aniseme mimi nimeachwa na wakati yeye hana ushahidi kamili kama mimi nimeachwa kweli?
Oh, tukio la New York ile bila shaka au vipi?
Mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea.
Mshikaji uliumizwa New York, alikuwa na haki ya kusema au vipi?
Sijaumizwa.
Uliachwa lakini.
Mbona yupo?
Ulirudiana naye?
Ndio, ni naye.
Mlirudiana?
Mimi sikukataliwa.
Kwa nini hujaposti? Kwa nini hujaposti tena?
Kuposti.
Yeah.
Unataka nikuonyeshe nimpigie simu hapa?
SADPOWER Melody, ulisema kwamba umeachana na mapenzi kipindi kile, lakini ulivyorudia naye kutuambia tena bosi.
Sikia nikwambie mtangazaji.
Ndio.
Hapo naona unanitega. Unataka niropoke?
Tuko bien.
Okay. Iko hivi.
Ndio.
Mimi sijakataana na mchumba wangu. Mbona ni naye? Unajua mimi kilichoniuma ni nini? Mtu kuchukua kitu changu na kuweka kwenye ma TikTok bila ridhaa yangu mimi. Na wakati sio kweli.
Okay. Okay. Ina maana Congo Queen alichokiandika hakikuwa na ukweli ndani yake?
Hakina ukweli.
Amkuachana.
Kwa nini tuachane wakati sisi ni mapacha tunaofanana?
Da, kaka. Huwezi kunidanganya bosi. Hapo na kugeuka.
No. Unataka nimpigie simu?
Mliachana bosi. Sema tu nilikosa muda wa kuja, tungefanya interview kipindi kile.
Nikwambie kitu kingine, acha nikwambie kitu kimoja mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nimekuuliza hivi. Haujawahi kuachwa wewe?
Nishawahi kulia hadi na mapenzi ndugu zangu. Da. Naumiza.
Sasa mimi nikiachwa hapo kuna kitu gani cha maana?
Ulituambia mlivyoachana, lakini mlivyorudiana ukusema.
Ndugu yangu nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua mimi naogopaga sana kumuongelea mwanamke ambaye mimi nimeachana naye.
Okay.
Unajua kwa nini? Mwanamke ni mtu ambaye hazalilishwi.
Okay.
Mimi naweza nikakwambia sijaachana naye. Ya, sijaachana naye. Na kama watu wapo wanaamini nimeachana naye, wasubiri sana.
Ule ndio mpenzi wako kwa sasa?
Yule ni zaidi ya mpenzi yule.
Kwa una mwanamke mwingine?
Sina mwanamke mwingine, na akitokea labda itakuwa ni mchepuko.
Kweli? Unasema mbele ya interview. Brother, unasema mbele ya interview, brother. This is the interview.
Hivi nikwambie, nikuulize kitu.
Yeah.
Haujawahi kuachwa na baada ya kuachwa mnagombana alafu mnarudiana?
Sana tu ilitokea sana.
Inawezekana kwangu leo imetokea hivyo.
Unajua nini? Unajua nini? Hii hapa ni interview. Na kama ni interview bro, inakaa kwenye YouTube siku zote.
Mbona umeniposti wewe kwenye media yako na imekaa? Mbona naishi?
Alafu umeongea pazuri. Kwa nini watu wakiwa wameoana tukiwaposti wanafurahia? Wakiachana tukiposti wanalalamika? Why?
Nikuulize swali.
Na wewe ni muhanga mojawapo.
Aha, nikuulize swali.
Ndio.
Ushawahi kuona mtu amefiwa na furahia?
Hapana, lakini kuposti ni muhimu kwa sababu jamii ijue.
Nitaenda kwenye majibu yako.
Ndio.
Kwa nini mtu akifiwa kuwa afurahii? Na kwa nini mtu akizaliwa anafurahia?
Ni kwa sababu unapokuja duniani wanafurahia kukuona, lakini unapoondoka wanaacha na upweke, lazima walie.
Aha. Unavyolewa lazima uposti, lazima uwashie watu nani wanasemaga link. Na mtu ambaye ulikuwa unaongea naye lazima utashare link.
Yeah, for sure. Yeah.
Sasa swala la kuachana bwana sio swala la mtu kutegemea tegemea hivi hivi.
Unadhani kwa nini watu wakipostiwa mitandaoni alafu wanapoona wanapostiwa mitandaoni alafu wakiachana watu wanaumia? Unadhani kwa nini hawataki wapostiwe?
Unajua mwanangu, nikuambie kitu kimoja, swala la kuachana kuwa linauma.
Ndio. Okay.
Kwa sababu mlivyokuwa mpo kwenye furaha mmepostiwa, mmefurahi. Shabani Hosea ameniposti. Sasa SADPOWER Melody ameniposti. Mnapoachana inakuwa ni ngumu kuona caption hawa watu wawili walikuwa kwenye mahusiano wameachana.
Wameachana.
Inaumaga sana.
I see. Lakini mapenzi ya mtandaoni yanaishiaga mtandaoni boss. Lazima watu wajue kama mmeachana. Kwa hiyo mnapoachana tukiposti, acheni kumind guys.
Sawa, mimi naweza nikakuuliza hapo.
Ndio.
Unajua kinachotuponza sasa hivi sisi vijana na madada wa sasa hivi, kila kitu tunakiweka, yani maisha yetu halisi tunaweka kwenye mtandao.
Hampashi ukasirika mkipostiwa.
Kwa hiyo hata ni mimi SADPOWER Melody nimeachika. Na hata ukimuona yule ambaye mimi nilikuwa naye kipindi hicho na mposti mimi kama mchumba wangu, umesikia ameolewa, wala hata usijutie sana. Mimi hiyo haiwezi kanisumbua mimi kwa upande wangu.
Okay.
Kwa sababu mimi ndio nimeyapeleka viral.
Yeah.
Na nimeachika, mimi lazima niseme nimeachika.
Unajua mtu akiwa maarufu Alafu akiachana mpenzi wake akipostiwa, anakasirika, bado hajajua kwa nini yeye ni mtu maarufu. SADPOWER Melody.
Hapo umenitega pazuri. Acha kwanza nicheke.
Okay.
Unajua mimi sasa hivi masuala ya mapenzi ndugu yangu, pamoja nina mademu hapo. Mademu hapo, lakini ya mademu hapo.
Una mademu tena. SADPOWER Melody.
Nikisema mademu namaanisha, unaona?
Ya, naelewa boss.
Mimi kwa sasa hivi kwa level ambayo nimeifikia siwezi kuwa na mpenzi mmoja.
Ndio. Okay.
Unajua kwa nini? Yalinikuta.
That's why nisema this is the interview, bro. Ukiongea sana Okay.
Yalinikuta. Sijasema kwa yule.
Okay. Kwa wale.
Yule sana anajulikana kama ni mke.
Oh, kumbe una mke tayari.
Kwa wale. Nikisema wale na maana namaanisha michepuko.
Oh. Lakini una mademu wengi kwa sasa.
Kwa sasa hivi kuona gisi dunia inavyoenda, lazima uwe na mademu.
Ndio.
Kwanza star unatakiwa na mademu wengi.
Au sio?
Kwa nini? Unajua kwa nini nimesema hivyo?
Ndio.
Akikuacha yule wewe utaenda kupumzika wapi?
Utavuta pumzi upate sahihi.
Aha.
Yeah.
Sasa akikuacha wewe na huyo huyo mmoja na unataka kupata tulizo la mtu kukufariji muda ule. Sasa utakuta wewe hauna. Wewe unafanya nini?
Utakuwa unasikiza nyimbo za mapenzi za maumivu.
Za maumivu.
Unampenda kampenda mwingine.
Na mwingine anaye mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema masuala ya mapenzi bwana hayana fundi. Ukimwona mwenzako ameachika kawaida.
Okay.
Hiyo ni kawaida. Na naweza nikasema usijutii kuachwa na kupost kwenye mitandao kwa sababu wewe ndio uliwapeleka public kwenye mitandao. Sasa kipindi umepostiwa masuala yetu ya hivi, zamani ilikuwa ni hivi, wewe usikasirike na ukaona caption pale, usikasirike.
Umejichongea mwenyewe boss. Ili hapo nyuma unajua DM huwa haiongei, lakini DM kuna pitaga mengi mazuri.
No, sijajichongea mwenyewe.
SADPOWER Melody.
Okay, na mimi nina swali langu nataka nikuulize.
Uliza boss.
Mimi katika pita pita zangu kwenye mitandao yako ya kijamii niliweza kuona interview moja ambayo ulifanya na blaza moja hivi.
Bila shaka. Okay.
Na unahisi lile ambalo lilifanya wewe kwa wanaume ni sahihi?
Uliona interview nikahoji blaza moja, uja ufafanua.
Huyo blaza sijui alisema sijui mke wake alishuka kwenye hoteli ndugu yangu, ndo akakufuata wewe na akakuuliza sijui mimi ni sielewi, unajua unamfahamu na msema mimi.
Kwa unataka kumaanisha nini?
Okay, nataka kumaanisha nini?
Ndio.
Kwa nini wanaume tunakuwa na style ile ya kugombana na mke wako ndani, alafu madhaifu ya mke wako unakuwa tayari kuyatoa kwenye mtandao? Wewe unahisi ni vizuri?
Sio sawa.
Na wewe kipindi ulikuwa na muoji, wewe kwani au kuona yale matendo ni mabaya umkataze?
Ulisikiaga ile interview vizuri?
Ndio nilisikia vizuri. Na kwa nini hukumchana pale sasa?
Nilimwambia na nilikuwa nakataa kuipost ila alilazimisha.
Aha. Sasa nataka nikuulize, kwa staili zile wewe unahisi ni sahihi sana katika vitu ambavyo aliviongea pale?
Ndio. Kibinadamu alikosea 100% alikosea kabisa.
Aha.
Hajatenda haki.
Sasa turudi nyuma sasa. Akisema Congo Queen pale anakosea.
Akisema Congo Queen.
Alivyofanya yule mwanaume kipindi Congo Queen anaongea anakosea. Tukienda kwenye upande mwingine.
Kiukweli
Mbona umekaa kimya mtangazaji?
unajua nini? Congo Queen alienda in deep.
Alienda mdipu.
Lakini jamaa alizingua. Alizingua pakubwa. Aliongea, unajua jamaa nilivyomsikiliza aliongea tu mwanamke wangu alienda kwenye hoteli bila nini, nina miezi kadhaa siko kwenye mengi na mke, but alizingua.
Wewe unahisi ilikuwa ni ukweli?
Ila sijui, siwezi kuongea.
Au ukaongea?
Sijui. Ilikuwa ni hasira ile, labda kuna mambo ni kweli, mengine sio kweli. Ila Congo Queen alichokisema kwa hali kama ile ya jamaa, kuna percent kadhaa aliongea ukweli kwa jamaa, kwa kile alichokionyesha kwa jamaa. Ila kuna baadhi ya maneno alitumia Congo Queen hayaendani kabisa na kile ambacho jamaa alisema, kwa sababu jamaa alichokikosea ni kutoa maneno ya mke wake mtandaoni kwamba mke wangu amefanya hiki.
Lakini yeye maneno ambayo Congo Queen aliyaongea alikuwa mabaya sana. Umeona? Alitumia maneno magumu bro. Ulisikiaga maneno ya Congo Queen?
Niliyasikia.
Yalikuwa maneno magumu sana.
Magumu sana.
Jamaa alizingua kwenda mtandaoni kuongelea mke wake.
Kuna vitu vingine ambavyo Congo Queen aliongea, alivitaja mpaka vitu vya ndani kabisa.
Lakini ajua ndani. Ndio maana nikasema alizingua
Yeah. vitu ambavyo sasa hivi vinachukuliwa Tanzania.
Watazamaji, moja kwa moja tuko hapa Ida Boys. Mimi ni Shabani Uzee Wangena S Mane, kiongozi pekee aliingia madarakani afu akamaliza mula bila kulaumiwa. Niko na SADPOWER Melody for the first time tunafanya interview tukiwa chini. Mara ya kwanza tulifanya akagombana na Nasda kwa sababu ya Thank You Beba.
Anawaongopea huyo.
Waligombana sana siku ile. Alikuwa nilishindwa kumaliza interview kwa sababu yenu bosi. Ila sio jambo zuri, mnapigania mwanamke bosi.
Unawezekana ukijana amekuja kunichoresha na kunizalilisha kwenye ndani ya iycsigntv. Jamani, mimi naweza nikawaambia sio kweli ndugu yangu, ile ilikuwa ni kiki na naelewa vizuri. Sasa hivi nasikia ndugu zako wamezima, wamekimbilia wapi?
Anafanya show Tanzania sasa hivi, ni msanii mkubwa. Nasda boy.
Mbona dada yako simsikii?
Anakataa interview.
Shida
Anakataa kufanya interview.
Shida inakuwa ni nini sasa?
Anasema sasa hivi ameokoka, ni malkia wa Ubembe na mama yake amruhusu kufanya interview.
Alafu nasikia ni mjamzito. Una hiyo hapo unasemaje?
Wewe ndio mtu wa idao tuambie.
Wewe ndo kaka yake labda uniambie.
Sijui. Tumuulize Mr. Stakidemoni. Ndio kaka yake.
Mr. Stakidemo.
Yeah.
Ndo kaka yake.
Ndio kaka yake.
Wewe unaongea naye?
Yeah, mimi naongea naye mshikaji yule jamaa.
Mshikaji eh?
Yeah.
Aha. Nasikia ni mjamzito. Unaweza ukasemaje?
Huwezi kosa kujua kwa sababu si unajua ulishakupigania pale bosi. SADPOWER Melody moja kwa moja kutoka Boise, iycsigntv. Okay, nadhani una lolote la kuongea la mwisho tunapomaliza?
Mimi naitwa SADPOWER Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine. Nashukuru sana kukutana na mwalimu. Labda watu hamjui, mnakuwa mnajiuliza kwa nini SADPOWER alikuwa mtangazaji haraka haraka. Huyo hapa ndo mwalimu wangu alionishawishi mimi kuingia kwenye kazi ya utangazaji. Na leo tumefanikiwa kuchamba umbea na tumemalizia. Niseme tu nashukuru sana kukutana naye, ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana, na niseme tu asante. Chao chao.
Tuko bye. Bye bye.